The residents of Chasimba in Kilifi South constituency have called for full community involvement and comprehensive measures to mitigate the social and environmental impacts of the proposed 12.8 billion shillings Mashujaa cement factory. Now, while the project promises to generate numerous job opportunities, the local community insists on being educated about the potential health and biodiversity effects. Speaking at a recent community meeting, the residents warned that without adequate dust mitigation measures, many could suffer from health conditions, drawing parallels to a similar plant in Bondora, Kaloleni constituency.
Swali langu ni kwamba ni je, mtambo utajengwa, lakini sisi kama wakaazi wa mtaa huu tutanufaika vipi? Ama sisi kama wakaazi wa mtaa huu tumehusishwa vipi kulingana na mtambo wenye utajengwa? Hilo ni swali. Lingine ni je, mazingira ya mtaa huu wa Chasimba yataimarishwa vipi ama kuna mikakati gani?
Kosa ni kwamba hakuhusisha, hakushirikiana na wenyeji wa Chasimba, akajua kikamilifu, akajua shida ni nini, ndio aweze kutoa listen. Lakini kwa kuwa yuko ofisi na uko huko huko, hata gavana hakushughulika kwamba kitu kama hichi aje atuulize kwamba kunaendelea nini ama kutafanywa nini.
Vijana wako pale wakiwa bila kazi na wamefurahi sana kwa sababu kuna ajira ambayo inakuja. Swali ama maswali makubwa ambao wako nao ni vipi wanaenda kufaidika na mradi huu. Kwanza kabisa kutoka kwa statement zao ni kwamba hawajakuwa involved. Information yenye wanapata wanaipata kutoka kwa hafla za mazishi. Kwa hafla za mazishi kutoka kwa viongozi wao kuhusu mtambo.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have a wonderful night.